Another beautiful week, tunakutana tena kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV with your boy right here, Sam Misago. Thank you very much kwao Coca-Cola na mashavu ambao wanatupa kwenye ENEWZ this another week. Of course, habari zote zile za burudani kutoka Bongo na nje ya Bongo na kuletea kwenye ENEWZ on EastAfricaTV. Of course, stay tuned kwa ajili ya Ray C. She's back kwenye Bongo Flava na anasema kwamba wasanii wa zamani kwenye Bongo Flava bado wana nafasi kubwa sana kwenye industry, so let's keep hustling.
Dada yenu nimepitia magumu, nimepitia magumu labda kupita hata nyie, lakini niko hapa nasimama with a lot of confidence. I'm not giving up. Yani sina muda hata wa kufikiria, sinaga mimi muda wa majuto.
The same time, director wa video kutoka Tanzania Ivan yeye ametaja ni kwa nini wasanii wengi wanakuwa pipa kwenda kufanya video nje.
Wapo, lakini wa nje wako tofauti na sisi. Ujue ma video queen sana wa Bongo wengi ni wachache wanaojielewa, afu wachache hawajielewi.
Lakini pia Nedy Music kutoka PKP anasema record label yao ipo au labda haipo au inayumba yumba hivyo. Midimples bata refu sana sasa hivi mbele, si ndio eh?
Yupo ambaye utampa mkasi akatekanga akaweza, lakini yupo unampa mkasi akasema mimi natumia kisu kukata kanga.
Stay tuned for that. Stories zote hizo tunazo kwenye ENEWZ on EastAfricaTV kwenye KKM leo kutoka katika mitandao. Tunaangalia what's happening on Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat. Ni star gani amefanya kitu gani mtandaoni ambacho of course kimekuvutia wewe, kimetuvutia pia sisi. Leo tunaangalia baadhi ya picha ambazo zimesambaa mitandaoni kuhusiana na ile harusi au unaweza kusema ndoa ya msanii wa muziki wa Injili kutoka Tanzania, namzungumzia Madam Flora. Kwa sasa anatumia Madam Flora, awali mlikuwa mnamfahamu kama Flora Mbasha, ila ameolewa na Daudi Kusekwa. So mimi nilitegemea kama msanii atatumia labda Flora Kusekwa, ila nimepewa taarifa kwamba Flora atatumia Madam Flora kama jina lake la kisanii. So tunampa hongera kwa ndoa yake hii nyingine. I hope itadumu kuliko ile ya kwanza na issue zingine kaa hizo. Hizi ni baadhi ya picha ambazo zimetrend mtandaoni kutoka kwenye ndoa yake. Kwenye ENEWZ Shortback leo tuko na Kizz Daniel anatoka Nigeria. Mfahamu zaidi huyu hitmaker wa rekodi tofauti ambazo zimeshika chati kwenye chati tofauti za muziki all over Africa. Katika ENEWZ EastAfricaTV, hiyo ni ENEWZ Shortback.
Hii ni ENEWZ Short Back. Anidugbe Oluwatobiloba Daniel maarufu zaidi kwa jina la Kizz Daniel ni moja kati upcoming artist walioliteka vyema soko la muziki Nigeria na Afrika kwa ujumla. Siku kama ya leo, Mei Mosi 1994 ndio siku aliyozaliwa Kizz Daniel na leo anatimiza miaka 23. Alipachikwa jina la Kizz alipokuwa shuleni sababu ya kuwa na dimpo katika shavu lake la kushoto na hivyo kuamua kujiita Kizz Daniel katika safari yake ya muziki. Alijitambulisha vyema Septemba mosi 2014 alipoachilia ngoma yake ya pili Woju, ambayo remix yake ilimjumlisha Davido na Tiwa Savage. Woju ilikuwa ni ngoma yake yenye mafanikio makubwa kwa kuweza kudumu katika chati za muziki zaidi ya wiki 11, na pale role model wake Two Face alipofanya cover ya wimbo huo ilizidi kumpandisha Kizz Daniel. Mpaka sasa Kizz Daniel ana hit song nyingi zikiwemo Laye, Woju, Mama, Jombo na sasa anafanya vizuri na ngoma yake mpya Upon Me aliyeshirikiana na mshikaji wake kutoka kwenye lebo moja Sugar Boy. Hii ni ENEWZ Short Back. Call me Mtaki Gamba.
Ebao, endelea kuifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Niko powered muda huu na Coca-Cola, na thubutu kusema kwamba sikamatiki na wala shishishiki when I'm rolling with Coca-Cola. So endelea kusimuka na Coca-Cola. Niko nao kwenye ENEWZ. Ray C amerudi studio, ameshaanza kurekodi muziki, of course ameshatoa rekodi yake ya kwanza na amekuwa akifanyiwa mahojiano na vituo tofauti vya TV pamoja na radio akizungumzia kurudi kwake kwenye Bongo Flava. Kwenye ENEWZ leo, Ray C anasema kwamba wale wasanii wa zamani wa Bongo Flava bado wana nafasi kubwa sana kwenye muziki huu, bado mchango wao unahitajika. Only that wanabidi tu wajitume tena, waende na wakati ili waweze kumaintain status yao kwenye game. Tumsikilize na tumtazame Ray C.
Wamekata tu tamaa ya maisha. Lakini kuna wengi ambao labda wanajua historia yangu, labda wanaona nilipotoka, nilipokuwa, nilipotoka na bado nimesimama hapa, najua wanapata imani sana. Kwa hiyo nasimama hapa kama hope, kama matumaini kwa watu wengine. Sasa don't give up. Never give up on your dreams.
Wasanii wengine ambao pia labda wamekwama.
Yes, yani wote wasanii wengi wa zamani natamani sana niwasikie, kina Jocelyn, kina Juma Nature, kina yani come back, come back. Yani nafasi ipo. Nafasi yako ipo na unajua huwezi kufanya kitu chochote bila nguvu ya Mungu, sio? Kwanza lazima uwe na imani. Imani peke yake. Unajua watu wengi wanafikiria labda unaenda kanisani ile kila siku, mimi mlokole. No, no, no. Wewe tu imani yako ni yani imani yako ni Mungu. Unaamini kwamba mimi naweza nikarudi studio na nikafanya kitu na watu wakaelewa, kwa sababu tayari ni maisha ambayo nilichaguliwa kuyafanya. Unajua muziki huamki tu ukasema mimi nataka kufanya muziki, ni kitu ambacho umezaliwa nacho. Kwa hiyo kuna wasanii wengi sana wakali ambao wame give up, wanaona industry ngumu, wanaona yani it's impossible. Wengine wako tu sawa sawa na maisha yao, hawaumwi wafanye nini, lakini stress tu za maisha, stress tu za muziki zinaleta kwenye stress za maisha. Kwa hiyo unakuta msanii unaambiwa yule ndio Nice, Mr. Nice, yule alikuwa anajaza, yule Juma Nature alikuwa anajaza. Wapo bado wana mashabiki, bado mashabiki wapo sana. Na ndio maana hata mimi ukiangalia ujio wangu, mashabiki ni wale wale, mashabiki wale ambao wamekuwa na mimi, mashabiki ambao wadogo sasa hivi wamenisikiliza wakati wakikua. Mimi napata messages mpaka mmoja hapo nadhani ni wewe, maana naona mdogo sana. Watoto labda mimi nasema 2002 wakati natoa mapenzi yangu, kuna wengine walikuwa darasa la 4 na wana share kwenye Instagram. Mimi nilikuwa napenda nyimbo yako kutoka darasa la 4. Kwa hiyo wamekuwa na muziki wangu, you understand? Watu wazima wananijua tangu niko mdogo, wale wa sasa hivi pia wanapenda kazi zangu. Kwa hiyo ukiangalia mashabiki wapo. Kwa hiyo hata wale wasanii ambao walishajitengenezea mashabiki ni kwamba bado kuna support. Support sio support sasa hivi iko kila sehemu. Social media, you can talk to your fans on social media. Unaweza kuwasiliana na watu ndani ya dakika moja, utandawazi. Kwa hiyo usiogope ukafikiri labda nikitoa wimbo promotion nini. Promotion unayo mkononi kwenye simu yako. Unataka watu wajue kazi yako mpya, you do it. Kwa hiyo sidhani kama kuna ugumu wowote as long as unajiamini na unaamini kitu gani unafanya na unaweka bidii kwenye kazi yako, lakini yeah.
Okay, kwa hiyo kupitia ENEWZ EastAfricaTV leo Ray C amenipa exclusive ya kuwapa moyo wasanii wenzie wa zamani. Hapa tunazungumzia kina Rara P, Sister P,
Yes, kina Sebi. Na listi kina nani, watu wengi sana ise, kina Daz Baba, kina Chidi Benz, kina Daz Nundaz, kina yani wengi, kina Fanani.
Daz Nundaz.
Yule ni kipaji cha ajabu.
Wito wako kwao?
Wito wangu come back. Dada yenu nimepitia magumu. Nimepitia magumu labda kupita hata nyie, lakini niko hapa nasimama with a lot of confidence. I'm not giving up. Yani sina muda hata wa kufikiria, sinaga mimi muda wa majuto, kwa sababu majuto yanaitwa mjukuu, alafu majuto ni kama kutokosa imani, wasiwasi, uoga wa industry, sijui itakuwaje, sijui nani atasemaje. No, nani atasemaje? Hata wewe pia ni nani? Binadamu mwingine atasemaje? Hata wewe pia ni binadamu. Usiogope, yani don't be scared. Unajua uoga ni nafsi haribifu ya pepo, yanakufanya wewe ushaisha, wewe huwezi tena. Mbona mimi nimeweza, kwani wasiwezi wao?
Yes, bana, kutoka Pose kwa Pose, ile record label ya mkali wa Bongo Flava, namzungumzia Ommy Dimpoz. Leo tunaye msajili wa kwanza wa record label hiyo, namzungumzia Nedy Music ambaye hivi karibuni amekuwa missing in action kwenye radio na kwenye TV. Maybe kwa sababu bosi wake yuko busy sana na kula bata. Tunamuona Dubai, tunamuona Uingereza, tunamuona Marekani, so you be like, dah, Ommy Dimpoz, una muda kweli wa kuisimamia hii label, una muda kweli wa kumsimamia huyu msanii? Kama unakumbuka miezi kadhaa iliyopita, meneja yao namzungumzia Mubenga aliwakimbia, so akabaki wawili tu, PKP yuko Ommy Dimpoz na Nedy Music. Mambo kama hayaendi vizuri hivi, tukazungumza na Nedy Music akafunguka.
Hapo kwa post tunajiongoza wenyewe.
Watu wanahoji kwamba Ommy ameonekana yuko nje mara nyingi, kazi zake nyingi yuko nje, anapost picha kila bata. Wanauliza kama saa ngapi anatumia muda wa kusupport ngoma zako, kumsupport Nedy, kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika on time.
Kiukweli unajua huwezi kuzungumzia safari ya mtu kwa sababu unakuwa bado hujajua amefuata nini au anaenda kufanya nini. Kwa hiyo hata wale ambao watakuwa wako nje hawajui labda Ommy anafanya kitu gani. Kuna wengine wanajaji labda anaandika nyimbo muda gani yeye. Lakini ukija kumuuliza sasa hivi ni ana nyimbo na hatimaye unaweza ukakuta ana video kabisa kasha shoot, lakini hakuna anayefahamu hicho kitu. Kwa hiyo ule muda ambao upo kwamba yeye yupo safarini, nadhani mawasiliano yapo ambayo tunayapanga, tunazungumza, vitu vinaendelea, kwa sababu hata mimi naweza kusema yuko nje, umeona, lakini vitu vyangu vinaendelea studio na rekodi nyimbo, umeona, naweza nikashoot na videos. Yeye yuko nje lakini mawasiliano yanakuwa yapo. Kwa hiyo kusafiri hakupelekei kwamba akashindwa wewe kunisupport ama kupush kazi zangu. Anaweza akasafiri na vitu vingine vikaendelea pia.
Watu wanachohoji ni kwamba kipindi mko na Mubenga alikuwa anatembea na wewe kila sehemu kuhakikisha unafanya interview kwa wakati, kuhakikisha una shoot vitu vingi, lakini baada ya Mubenga kujitoa pose kwa pose ni kama kidogo wote mmeshuka, wewe pamoja na bosi wako hamfanyi vitu vingi kwa wakati. Wewe hilo unalizungumziaje?
Kiukweli naweza kusema kwamba unajua kila mtu ana jicho lake la kuangalia, kwa sababu yupo ambaye anaweza akaona kitu tofauti na yupo ambaye anaweza akaona kitu tofauti, tukiwa na maana kwamba yupo ambaye utampa mkasi akatekanga akaweza, lakini yupo unampa mkasi akasema mimi natumia kisu kukata kanga.
Unapewa pesa na Ommy Dimpoz ufanye promotion mwenyewe.
Hicho sijakizungumzia, nilichokizungumza kwamba yupo ambaye ataona labda Nedy afanyi interview kwa vile yuko Mubenga, lakini nafanya interview mbona hayupo? Nilitoa rudi mbona hakuwepo? Na ikaweza kufanya vyema. Sizungumzii kwa vibaya ama sizungumzii kwa upande tofauti, lakini kwamba akiwepo mtu kazi inafanyika na pia asipokuwepo kazi inafanyika vile vile.
Kwa sasa hivi ulivyobaki wewe mwenyewe, muda mrefu Ommy anakuwa nje, ni uzito gani ambao unaupata kwenye majukumu yako ya music kama msanii?
Kiukweli uzito unaweza ukawa kwamba labda kuna vitu labda angekuwepo, unajua vitu vingine vinaweza vikaenda kwa mawasiliano. Sijui unanielewa? Vitu vingine ni lazima mtu awepo. Kwa hiyo sometimes naweza nikamisi ule uwepo wa yeye kuwepo ili kuweza kunisaidia kitu fulani labda, umeona. Kwa hiyo inapelekea hicho kitu ndo ambacho labda hayupo, naweza nikakosa kitu fulani kwa sababu alitakiwa awepo kabisa na si mawasiliano. Ni kitu kama hicho.
Kitu gani ambacho unakimiss kwa Ommy, yani akiwa hayupo unatamani da bro angekuwa hapa angesupport hiki hapa?
Sometimes ile labda nimeenda studio, nimeandika wimbo, nimesha rekodi demo, huaga kuna mchezo naendaga ile tunaisikiliza nyimbo kwa pamoja, tunaikosoa ama tunasema kitu hichi kiongezeke nani, lakini akiwa mbali nikimtumia kwa WhatsApp atasikiliza, atasema kidude hichi na hichi hivi kama. Kwa hiyo hatupati ile nafasi ya kusema tunausikiliza wimbo pale pale, labda tunapata idea ya kitu kwa sababu yeye yuko mbali na mimi niko mbali. Kwa WhatsApp yeye asikilize na mimi nisikilize, tu tuje kuanisha tena kwenye WhatsApp. Kiukweli hapana.
Mashabiki wanaosema wewe na Ommy Dimpoz pose kwa pose kwa ujumla imefeli, unawaambiaje?
Kiukweli naona kwamba wao huenda wao ndo wanakosea kwa sababu hawajui ni nini kilichokuwepo, lakini siku baada ya siku wanaona vitu vinafanyika, na niwaahidi kwamba mimi si mtu wa kusema naongea vitu vingi sana, ila napenda nionyeshe vitendo ili mtu aweze kutambua kwamba okay, hazungumzi lakini anafanya kitu gani. Soon tunaachia video mpya na ngoma mpya.
Bana, miongoni mwa directors au waongozaji na watayarishaji wa video ambao naweza nikasema kwamba wanakuja kwa kasi sio tu Afrika Mashariki lakini pia Afrika kwa ujumla, the director Ivan kutoka hapa Tanzania, 255. Of course Ivan kwenye E-News leo anatuambia ile sababu ambayo yeye anaamini kwamba inapelekea wasanii wengi na madirectors pia wa video bongo kukwea pipa na kwenda kufanya video nje, either ni mazingira, ni location kali au ni bebe za dunia nzima ambazo wanazifata huko mbele ili kuziweka kwenye video zao. Tumtazame na tumsikilize pia Ivan leo kwenye E-News.
Mi nafikiri wanawake
Sema. Kwani wanawake Tanzania hakuna?
wapo, lakini wa nje wako tofauti na sisi. Ujue ma video queen sana wa Bongo wengi ni wachache wanaojielewa, afu wachache hawajielewi.
Mimi Nasema hawajielewi.
Katika kuvaa, kujiweka, unaona, kwenda na wakati hivyo. Unakuta wale wachache wanaojielewa ukiwafuata hawezi wakakubali, unakuta wanakuwa wanakataa au pesa inakuwa ni kubwa, ukiangalia na bajeti yako unaona hapa tunafeli.
Kwa hiyo kwa wanawake wa nje bajeti zao zinakuwa ndogo kuliko Mtanzania anayejielewa.
Sure, ni ndogo sana kule. Kwa sababu
Video queen wa nje pesa zao zinakuwa ndogo.
ni ndogo tofauti na huku Bongo.
Labda wito wako wewe kama director, lakini pia kama mtu ambaye umekuwa umefanya video nyingi Bongo, hujawahi kutoka nje, si ndio?
Yeah, kutoka nje sijawahi.
Tutegemee labda video ya nje hivi karibuni?
Yeah, tegemea video, na kuna video ya Cyril ni mpya ambayo naenda kushutia China. Na kuna video ya msanii mwingine. Ya, ziko nyingi tu ambazo zinakuja, ambazo naandaa kwanza, nasubiri kwanza niweke mipango yangu sawa hivi, nimalize kazi za watu, then mtaweza kuona.
Unaenda kufuata wanawake na wewe?
Hapana. Mimi nafuata vitu vizuri bwana.
Cyril naye China wanawake amepata wazuri ambao wanajielewa, ma video vixen. Mimi nachotaka kufahamu Ivan kutoka kwako, labda wito, ujumbe ambao unawapatia hawa ma video vixen wa Tanzania ambao huenda wakawa hawajielewi, labda wanaachia nafasi zao zinachukuliwa na watu wengine. Labda wewe kama wewe kwa uelewa wako, lakini pia kwa ujuzi kufanya nao kazi, unawaambiaje?
Kwanza cha kwanza wao wabunifu, unaona wao wabunifu wanaangalia vitu, yani vitu vipya ambavyo vinakuwa yani style mpya ambazo zinakuwa zinaingia, unaona yani okay, wao wabunifu, wao wanaangalia vitu vipya, yani wao wanaenda na wakati, unajua eh? Cause yani kuna vitu vingi sana vya kufanya, afu mtu unaweza kuvifanya vizuri vikawa vinaonekana vizuri. Unaona hivyo wanaiga kutoka kwa wenzetu vitu gani they wanavyo dress, wanavyojiweka wenyewe. Yeah.
Yes, ni time ya Cheche ya favorite segment on E-News muda kama huu. This time of course tulikufahamisha kwamba 2017 it's on, zile drama za familia, nje ya familia, ile misukosuko yote ya familia kwenye series za familia msimu wa 4 it's on. Baada tu ya E-News unaitazama tamthilia hii. Leo kwenye E-News tuko na Cheche ya mwigizaji kutoka series za familia, namzungumzia Kelly. Tuko naye leo kwenye Cheche ya E-News on EastAfricaTV.
Mwigizaji ambaye ni mzuri, naangalia sana siri za familia.
Ni mtu anayependa kuongea na watu, ni mtu anayejichanganya.
Kama hivi ameshakuwa maarufu, asije akajiingiza kwenye madawa ya kulevya, asije akawa muuni, asije akavuta bangi, wala asije akanywa pombe, yaendelee kuwa hivyo hivyo.
Yaani maisha yoyote anaweza akaishi.
Mimi namshauri asijiingize kwenye masuala ya uvutaji bangi au masuala ya umalaya, kuvaa nguo za kubana.
Sio kwa sababu ndo kashatoka afu mimi tena ndo aniache tena. Kwamba aende saluni za Sinza, mimi nabaki mwenyewe huko wakati shamza kama mteja wangu.
Itapendeza sana kama atakuwa anajiweka kwenye maadili mazuri, hata jamii inayomzunguka itaonyesha kwamba ni dada mzuri.
Thank you very much kwao Coca-Cola na mashavu ambao wanatupa kwenye E-News this another week. Of course, B-Ball Kings, B-Ball Kings. Kwa wewe mpenzi wa mpira wa kikapu, unasapoti sana mpira wa kikapu, unaamka mapema sana huku Bongo mida ya saa 9 saa 10 hivi unaangalia mechi za NBA ambazo zinachezwa Marekani, wakina Stephen Curry, wakina LeBron James, bana, so kina Westbrook ni miongoni mwa watu ambao wewe unawafuatilia kinoma. Well, B-Ball Kings right now ipo Tanzania. B-Ball Kings zinaletwa zile timu za mpira wa kikapu Bongo, alafu pia zinashindana na mshindi anaondoka na milioni 15. Stay tuned kwa ajili ya bonge moja la show, B-Ball Kings kutoka EastAfricaTV.
Hello ladies and gentlemen, it's another day. Karibu tena kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. E bwana, huyu hapa anaitwa Grace Peter, yuko na dogo lake Tobias Peter, wanaangalia E-News EastAfricaTV. Anamalizia kwa kusema tunawapenda wote Hello 5. Mwingine anaitwa Lalet Miyuki wa Kimaro, Dar es Salaam, anasema salamu ziende kwa kaka yake Wills Rama Miyuki, Zoo Baby, Mama Lalet, wote wakiwa Dar es Salaam. Huyu mwingine ameweza kwa kusema hello E-News, naitwa Imrani Kes kutoka Pugu, napenda kutuma salamu kwa baba na mama yangu wote bila kumsahau bibi, na waambia kuwa ukiwa una hela popote Ulaya baba. Haya bwana, Mwambie na wapenda wote, tunakupenda pia. E bwana, idizini kama nimemaliza hivi, ila hakikisha unatuma picha zako na video kupitia namba ambayo unaiona hapa kwenye kideo chako. My name is Suzy aka Sorry, bye bye.
E-News.